Na yule mtoto wa kiume ni mlemavu wa ngozi, ni albino. Sijui unanielewa? Na katika himaya hii ya Mwaniana mtoto mwenye ulemavu wa ngozi ya albino hatakiwi. Naomba iwe siri yako na yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba uwe makini Chawa. Kwa makini kwenye jambo hili.
Hongera bana ndugu yangu. Nasikia wewe saizi uko kwa mfalme unakula maini tu, ya kwamba wewe saizi umejiunga na mfalme na upo kwenye jeshi la mfalme. Hongera sana, maana mabadiliko siku mbili tu hizi nayaona.
Naanza kumtukana tena.
Hapana, sio hivyo, ila ni kweli kifua kimejaa bana ndugu yangu. Hongera bana.
Ila sasa pamoja na askari wangu, ila lakini sina furaha kabisa.
Usijali. Hili swala lipo uwezo wa bwana wako. Hawezi kufanya chochote kile kwa sababu ni mwanae. Kwa hiyo punguza pressure. Hawezi akamuua huyu mtoto. Nisikilize mimi. Niamini. Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi na wasiwasi
Kwa nini tena?
Nipo mbali sasa hivi, nipo mbali na Vevo, bwana Minjingu nipo nao mbali, afu kiangalia ndio kwa marafiki zangu kabisa.
Ah, wewe ndugu yangu, wasiwasi wako nini saizi? Wewe upo karibu na mfalme, wewe unaweza ukamshawishi mfalme na wale vijana wenzako ukajiunga nao tu kwenye jeshi. Jipendekeze kwa mfalme wewe, jipendekeze, akitaka chochote mpe,
kwa sababu mtoni maji yanakauka, wanyama wanakufa, mazao ndo kama hivyo. Yote kwa sababu ya huyo mtoto.
Hapana. Huyu ni binadamu tu. Sio kama ndo mlemavu wa ngozi tu tumtenge. Huyu ni binadamu kama sisi, anahitaji haki kwa sisi tumepata haki zetu. Kama umeshindwa kumlea, mimi nitamchukua nikamlete kijiji cha pili. Naomba uniruhusu.
Ili wale vijana wenzako jiunge nao, maana nyinyi mkishakuwa pamoja kwenye jeshi, nyinyi ni vijana wenzangu, tunaishi wote hapa mtaani, nitapata urahisi wa kufanya mambo yangu. Kwa hiyo kwenye mawindo yangu nadhani nitakuwa napita njia nyepesi kabisa. Bwana Kola, jitahidi kumshawishi mfalme bana.
Naomba uniruhusu Malkia. Kama wasiwasi wako huyu atapoteza maisha. Lakini Malkia, msura kafanana na yule babu mchonga mishale, maana yangu amefanana na Mambwende. Ila nikutoa wasiwasi na kutoa aibu. Naenda kumlea kijiji cha pili.
Sawa.
Basi sawa, ila sema sasa hivi tupo mbali. Usinizunguke kuhusu mizigo hiyo.
Ah, wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa, siwezi kukuzunguka kabisa. Amini hivyo. Ah, ila sasa hivi bana, sasa hivi umenona. Umenona. Haya, acha mimi nikaendelee na mihangaiko yangu. Sawa sawa.
Haina shida bwana Jiwe.
Na haya.
Kakaangu Jiwe, kuna taarifa imekuja katika hichi kijiji chetu cha mfalme.
Taarifa gani?
Malkia wa mfalme ana mtoto wa kiume mlemavu wa ngozi, lakini kakaangu
Msubiri. Yaani unamaanisha Malkia akajifungua?
ana mtoto wa kiume.
Ah, sasa unavyosema mlemavu wa ngozi unamaanisha nini?
Kakaangu si albino?
Albino. Nilijua tu. Huyu Mambwende alipeleka moto kwa Malkia. Sasa mfalme alipokuwepo mweusi hivyo anapataje mtoto albino? Yule mtoto wa Mambwende. Na nasemaje? Sikubali. Lazima nimtafute kokota aliko, nimuonyeshe umamba.
Kakaangu, sekeseke unalitafuta katika hii maya. Aya, unamleta huku Mambwende aje kufanya nini?
Labda dada yangu unijui tu. Mimi naitwa Jiwe, sitikisiki na siogopi. Mimi yule bwana sio kumleta tu hapa. Mimi nikishamkuta kule na malizana naye kule kule.
Wacha nikakusanye kikosi changu na muua tembo leo yeye. Sasa subiri, majibu utayapata. Zoni, yupo. Yupo, ndio. Wengi.
Tulu, ndio mkuu. Ingia ndani kakague kote.
Sawa.
Hakikisha unatoka na mtu hapa. Mkuu, humu ndani hayupo. Umeangalia sehemu zote? Ndio.
Makamanda, nipe nafasi nyingine.
Nafasi gani unataka wewe? Umetuleta hapa, umetusumbua mpaka huku, umesema kijana yuko hapa ndani.
Mimi naamini atakuwa amekimbilia msituni tu. Mtoe nafasi nyingine ndio tukamtafute msituni. Kasababisha balaa kubwa sana kwenye kijiji chetu. Au mnasemaje wana kijiji wenzangu?
Ndio, ndio.
Ndio.
Ndio mkuu.
Yaani Mambwende,
Naam kaka.
mwanzaje kuishi mpaka leo? Maana hata askari wenzangu wanaamini wewe ushapoteza maisha.
Ashukuriwe Mungu kakaangu, kwanza ashukuriwe Mungu na ushukuriwe wewe pia, kwa sababu sisi siamini kama ni wewe uliweza kuniingiza kwenye kina cha maji mafupi kama vile. Na wakati hivyo umenifungulia na kamba. Mimi mwenyewe nilihisi kwamba hii ndio safari yangu ya mwisho, kwa sababu umeniingiza kwenye kina kirefu cha maji. Pia ile sehemu mamba ndio sehemu yao pale. Sio mamba tu, nasikia dipapa wanatoka kwenye maji ya bahari wanakujaga pale kuja kuchukua sambusa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu umeweza kuniokoa. Kingine tu, wewe ndio rafiki. Kuna nyimbo moja inaitwa wewe rafiki wa kweli, wewe utamjua, rafiki wa kweli mama, mama utamjua. Hapa ndo nakutoa kwamba wewe ndio rafiki wa kweli. Mimi ningekufa, haya mambo ningemwambia nani? Who tell me that the truth? Nani ningemwambia ukweli? Nani? Lakini ndugu yangu Bwana Chauchu, Kamanda Chauchu, umeonyesha kwamba mimi natakiwa niwe hai. Nashukuru sana. Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe baba eh. Ashukuriwe Mungu baba eh. Mungu ashukuriwe. Ay. Jamani.
Sasa kwa hiyo mpaka sasa wewe unakula nini?
Mimi ninachokula baba nakula. Kuna mizizi fulani inaitwa mtemanyoko, si mtemanyongo. Ukichimba ile mizizi inakuwa kama nani, kama viazi mbatata, kama miogo Ulaya au viazi Ulaya. Ukichimba ndani tena ndani ndani kabisa unakutana na mikate. Sasa mimi nikichimba ndani ndani kimo cha mtu na mpaka cha mtu, kimo cha mbwa, nakutana na mikate na blueberry. Ndicho kinachofanya mimi nile babangu. Namshukuru sana Mungu. Asante.
Yeah. Nilikuwa nakuomba sana jifiche maeneo haya haya muda wote, maana wanajeshi wenzangu huku sio wapenzi sana kuja kutembelea kwenye msitu huu.
Mimi siwezi kutoka humu na siwezi kutoka ng'o.
Tulia hapo hapo ulipo. Uko chini ya ulinzi.
Mama. Yeah. Yeah.
Achani!
Wika Malkia
Naomba niwaambie kitu, wanakijiji pamoja na askari. Ulemavu wa ngozi sio kwamba ni laana, ni Mungu mwenyewe ndo anayepanga. Hivyo ni mfalme ndiye anayepata hii adhabu, kwa sababu mfalme alikuwa akiua kila albino katika hiki kijiji. Hivyo basi Mungu kaamua kumpa adhabu ili tuone kama yeye anaweza kamuua mtoto wake. Hivyo basi hamna haja huyu kumuua, kwa sababu ili ni pigo kwa mfalme. Kuanzia sasa yuko huru, naombeni mumwache. Tumeelewana?
Nashukuru sana ndugu zangu, asante Malkia, Mungu awabariki. Hapo umeonyesha kabisa kwamba ulemavu wa ngozi au ulemavu wa aina yoyote ni Mungu, sio sisi wanadamu tuliopanga. Asante ndugu zangu, asante sana.